Makubaliano, unajua mambo yale bwana ni makubaliano.
Na dada akasema kwamba waga mnawachukua mnawapeleka mbali, mwisho wa siku mnawaambia jamani, usiponipa hichi kitu mimi nakuacha hapa hapa.
Lakini si ugwado, unaelewa?
Unakuta mwingine anakuja, njoo kusaidia dada, njoo nikufundishe kuogelea.
Alafu wakishafika huko mbali wanajua kabisa huwezi kurudi, hauwezi kwenda mbele, wanakuambia basi mimi nataka, kama hutaki na kuacha hapa hapa.
Mimi ni mwoga kwa kweli. Inawezekana kanipeleka huko mbali na kweli siwezi nikafa kwenye maji, lazima nitakubali kile kitendo. Kwa hiyo nitakuwa najisana, nitafanyaje? Sita hivyo ukifanya mapenzi katikati ya maji unaweza kutoa mikosi sijui.
Sema wewe naijua hiyo. Bwana, kwenye pita pita zangu bwana, nikaamua niingie beach. Kuna zile story ambazo zinasemekana kwamba dada zetu wakija beach kuna wale mabichi boy wanangachukua na wanajifanya kwamba anaenda kuwafundisha kuogelea, mwisho wa siku huko baharini vinatokea vitu vingine. Sasa nikasema beach si hapo tu, ngoja niingie nikapiga story na dada zetu, kuna ukweli gani kuhusiana na hapa mbele bwana, kama unavyoona kuna warembo hawa hapa, nitaenda kuzungumza nao kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaongeleka. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Au uongo? Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, mzima? Ah, dada, wewe kwa mwezi unakuja beach mara ngapi?
Kwa mwezi mara 4.
Kwa yani kila wiki, kwa hiyo unakuja beach.
Nakujaga yani.
Ni changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo beach?
Kwa kweli sijawahi kukutana na changamoto, ila nasikia ya kwamba kuna watu wanaogelea ambao wanachukua watu wanasema labda nenda kwa ugenini, kuwafundisha kuogelea. Wanapeleka mbali afu wanakuambia labda mfanye mapenzi kwenye maji, ukikataa labda ndio na nini wanakuacha kwenye maji. Ila mtu ndio anamforce mpaka mtu anakubali.
Wewe ushakutana na beach boy akakwambia hivi?
Mimi nishawahi kukutana nao, ila nilivyoenda kwa ugenini mara ya kwanza waliambia tena nikafundisha kuogelea. Nikasema naenda. Nilivyoenda nikaogelea, akanipeleka katikati, nikasema bwana sikiliza, mbona amepeleka mbali? Akasema huku ndo ukienda huku ndo naogelea vizuri sijui nini. Akaanza kunishawishi huku kija huku kifanya mapenzi kati ya maji ndio unatoa nuksi zote sijui nini. Nikamwambia basi sikiliza, subiri kwa nirudi nyumbani. Nirudi pale nilipo nibadilishe nini, niwage wenzangu, afu mimi nikasema nini nakuja tena. Akasema haya. Mimi nikaja pale nikamwambia wenzangu, akasema wewe, yani ukienda kule unafanya nini mchezo mbaya, achana naye. Akawa nifuatafuata, wewe twende basi. Nikamwambia basi subiri kwanza. Dada twende basi, bado tu. Naambia subiri kwanza. Nikasema mbona ning'ang'aniza sana? Nikasema mwenzangu haiwezekani. Nikasema bwana nini sisi tunaondoka. Dada umezingua. Nikasema sisi tunaondoka basi. Kwa buku yako umeacha nini niende bure? Nikasema hiyo buku achukua tu nini? Basi mimi nini? Mimi sitaki. Ila ingekuwa labda nimeng'ang'ania kwenda, ningefanywa mchezo ila kwa kweli sikubahatika tena kurudia tena kwenye maji.
Akakwambia kwamba ukifanyia mapenzi kwenye maji ndo unatoa mikosi yote.
Aliniambia hivyo, ukifanya mapenzi katikati ya maji unaweza kutoa mikosi sijui nini. Nikamwambia bwana sikiliza, kama mikosi kama nimezaliwa nayo nimezaliwa nayo. Sio kwa ajili ya maji, nimekuja hapa kwa ajili ya kuogelea tu, sijaja kwa ajili ya kufanya mambo hayo. Ila nikatumia nini, nilitumia ujanja kwa sababu nishasikia zile tetesi. Nikasema ngoja kwanza nini nirudi pale. Nikasema subiri kwanza kakaangu, subiri kwanza nirudi pale, wenzangu nini wananiita wenzangu. Na kweli nilivyorudi pale akaja akawa anakuja. Wewe bado tu? Nikamwambia yeye bado. Bado tu twende tena. Nikamwambia bado subiri kwanza. Akawa ananing'ang'aniza, nikasema huyu mbona ananing'ang'aniza hivyo? Nikauliza jamani wenzenu huyu kaniambia hivi hivi mpaka hivi kule kwenye maji. Akasema huyo mwenzio ana nia mbaya na wewe, na uking'ang'ania tena kwenda utafanya mchezo mbaya. Ila nikasema bwana tuondoke nyumbani, na kweli tukaondoka nyumbani. Kwa hiyo alivyoning'ang'aniza akaona tu bwana imeshindikana, na yeye akaamua tu bora kuondoka.
Kwa marafiki zako asingekupa ushauri ungerudi tena?
Kwa sababu nishawahi kusikia tetesi hizo, nikasema nilitumia akili na nini, na nilikuwa nimezuga pale ili mradi nini niondoke. Kutokana na nini nilishasikia, nikasema haiwezekani kurudi tena kwa kweli. Nikasema sirudi tena.
Oya, beach boy alimwambia dada kwamba akifanya mapenzi kwenye maji anaondoa mikosi yote, anapata taji bwana mwenye gari, mwenye hela, mwenye majumba. Dada akawa mjanja bwana, akasema we naijua hiyo.
Unambeba tu mtu na unakubaliana naye kwenda huko.
Lakini sikaja kuogelea, ila anaogopa kuogelea kwa sababu sio mzoefu, anaamua kumtafuta mtu mzoefu ili akaogelee naye.
Inawezekana ni kweli na ni kweli. Ukisema inawezekana alafu ikawa si kweli ni hapana. Kwa asilimia kubwa ni uhakika, ni mambo yanatokeaga ni kweli.
Sasa kwa nini mnawafanyia hivi wadada wa watu jamani?
Mazingira nayo inawezekana makubaliano. Unajua mambo yale bwana ni makubaliano.
Aha. Mpaka mtu anakufanya kitendo hicho, si umekubali lakini.
Lakini nimepiga story na dada akasema kwamba waga mnawachukua mnawapeleka mbali, mwisho wa siku mnawaambia jamani, usiponipa hichi kitu mimi nakuacha hapa hapa. Hivi hamuogopi dhambi kweli nyinyi?
Dhambi lazima ziogopeke, lakini si ugwado, unaelewa, mtoto wa kibongo.
Na wewe ushawahi kupata demu ukampeleka kule afu ukamwambia usiponipa mimi nakuacha hapa hapa? Pendeza.
Kawaida.
Dada bwana, kuna story ambazo zinaongeleka kwamba mkija bichi wale mabichi boy waga wanawachukua wanapeleka kwenye maji kuwafundisha kuogelea, mwisho wa siku wanawafanyia vitendo ambavyo sivyo. Hii ina ukweli gani?
Kwa upande wangu sina uhakika sana, lakini ni mambo ambayo yanasemekana yapo. Kwa sababu ukija kuogelea kuna wale sijui ndo mabichi boy au ndo waogeleaji wenzetu wanakuchukua wanakuambia twende kule mbali. Mimi sijai kufanyiwa hivyo, lakini baadhi ya watu wanaofanyiwa hivyo wanakuambia wanapelekwa mbali, then alafu wakishafika huko mbali wanajua kabisa huwezi kurudi, hauwezi kwenda mbele, wanakuambia basi mimi nataka, kama hutaki na kuacha hapa hapa. Kwa hiyo sijajua kama ni kweli kuna watu baadhi wamefanyiwa hivyo au sio, kwa sababu mimi sio mpenzi sana wa kuja huko. Kwa hiyo ni story tunazisikia.
Kwa 90% ni kweli.
Ya 90% ni kweli, kwa sababu ukija watu wengi huwa wanaogopa kwenda kule, hasa hasa wadada wanaogopa kwenda mbali kwa sababu ya kufanyiwa vitendo kama hivyo.
Okay, kwa mabichi boy wanakuwaga ni watu ambao wanakaa hapa hapa bichi kwa ajili ya mambo hayo tu, au ni watu tu ambao wanakuja wanao kuogelea, lakini hiyo target yao ni kwamba wachukue wadada wapeleke mbali, mwisho wa siku wafanyie vitu kama hivyo.
Ya, ni vijana ambao wanakuwepo mara nyingi au siku mara nyingi wanakuja beach, yao ndio hiyo. Kwa wadada wapeleke.
Wewe kwa mwezi unakuja bichi mara ngapi?
Sijiwekea ni mara ngapi, lakini ikitokea nakuja.
Ushakutana na mkaka anakuambia kwamba naomba nikakufundisha kuogelea?
Ya, vipo, sio mimi tu. Mtu yoyote anayekuja beach ambaye anaonekana yupo single peke yake lazima atapata changamoto kama hiyo.
Ushakutana boy akaku-approach hapa beach?
Mimi nimesema mimi sio mpenzi sana wa kuja hapa. Ya, kwa hiyo hata nikija nakuja na marafiki zangu kama hivi wa kike, tunaogelea kwa hapa mbele mbele tu basi.
Mzuri.
Nashukuru.
Umeumbika.
Asante.
Dada wewe kwa mwezi unakujaga kuogelea mara ngapi?
Sio mpenzi wa maji, kwa nakuja mara chache.
Okay, kwenye pita pita zangu bwana nimesikia na hizi story kwamba ukiwa unakuja kuogelea bwana kuna kuaga na wale mabichi boy wanakuchukua na kupeleka mbali alafu wanakufanyia vitu ambavyo sivyo. Hii ina ukweli gani kwako?
According to mimi, sina experience na hicho kitu na pia siwezi nikatoa proofs kwamba ni kweli na siwezi nikasema ni uongo kwa sababu ni story ambazo huwa nakutana nazo sana kwamba unakuta mtu hajui kuogelea na mabeach boy, twende kufundisha bana, mpeleka mbali, akifika mahali unanipa unipi, usipompa anakuacha huko, anajua uwezi. Mwisho wa siku sasa mtu akiangalia nife au nifanyeje. Kwa hiyo unakuta inatokea situation kama ila siwezi nikatoa proofs kwamba ninajua au sina mtu wa karibu aliyewahi kufanyiwa au mtu aliyewahi kushuhudia akaniambia, sina.
Vipo ishe kutokea ukaenda beach peke yako alafu ukakutana na beach boy anakuambia oya dada twende nikakupeleke kuogelea kule?
Hata nikienda peke yangu siwezi pelekwa mahali na beach boy. Yeah.
Kwani unaogopa?
Hapana, ila siwezi. Yeah. Mtu anapaswa kujiamini.
Ngine huyu hapa. Dada mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Umechili mwenyewe? Dada, kuna hizi story ambazo zinaongeleka kwamba ukija beach mtoto wa kike peke yako, kuna wale mabichi boy wanakuchukua wanakupeleka kule mbele, alafu mwisho wa siku wanakufanya kitu kibaya. Hii ina ukweli gani?
Sijajua, sina uhakika kwa 100% ila mimi mwenyewe pia nasikiaga.
Unasikia kwamba
Ni hivyo.
inakuwa kuaje, yani mtoto wa kike unakuja kuogelea alafu unakutana na beach boy anakupeleka kule juu, au unakuwa hauna zile nguvu za kukataa kwa sababu wewe mwenyewe unaogopa maji, au inakuwaje?
Sijajua sana ila utakuta mwingine anakuja hivi yupo peke yake alafu hana nini kampani tunasema yeye. Kwa hiyo unakuta mwingine anakuja njoo kusaidia dada, njoo nikufundishe kuogelea huko, ila sina uhakika sana.
Na ushakutana kwenye hicho kipengele?
Hapana.
Unakujaga beach kwa mwezi mara ngapi?
Kama mara tatu hivi.
Mara tatu. Waga unakuja na shemeji au na marafiki zako?
Marafiki zangu kama unavyoona.
Shemeji yupo?
Yupo.
Okay, hapa nimepiga pia story na dada nakwambia kwa 90% bwana ni kweli kuna warembo wengine hapa jamani. Okay bwana, hapa nina dada zangu ataenda kutupa ukweli wa haya mambo. Dada, mambo?
Poa, naambia.
Mzima?
Mzima kwema.
Uko poa?
Niko poa.
Na kuona umekuja ku relax beach mwenyewe.
Eh, nimekuja kurelax.
Hivi wewe kwa siku unakuja, kwa mwezi unakuja beach mara ngapi?
Ah, naweza nikaja hata mara 4.
Mara 4. Ni changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nao beach?
Ah, kiukweli sijakutana na changamoto yoyote.
Kuna stories zinasemekana kwamba wale makaka wa beach, wale beach boy, ukija kuogelea mtoto wa kike wanakuchukua na kupeleka mbali, alafu wanakuambia kwamba usiponipa kitu hichi, mimi nakuacha hapa hapa. Vipi, ishawahi kutokea hiyo?
Ah, mimi hapana, haijawahi kunitokea.
Ila kuna ukweli.
Sijajua, mimi mara nyingi naogelea mwenyewe tu.
Hujawahi kuja ukamwambia beach boy bwana nipeleke nikaogelee, kanifundishe kuogelea?
Sijawahi.
Dada sema huko.
Kweli sijawahi.
Dada upo kwenye mahusiano?
Ah, sipo.
Haupo kwenye mahusiano? Kwa hadi sasa hivi ushatoka na wanaume wangapi?
Siri yangu kwa kweli.
Au wewe ni bikra?
Ah, sio bikira.
Ila ushatoka na wanaume kama 7 hivi.
Eh, ila kwa sasa hivi nipo single kidogo.
Huu ni mwaka ngapi uko single?
Na miezi.
Dadangu hapa anacheka, ina maana dada anachokisema ni cha uongo. Dada mzuri, nikuulize tu swali la kizushi. Una mchumba?
Of course siwezi sema nipo single.
We.
Yeah.
Napoteza fursa.
Hapana, ni jambo la kweli.
Kwa mchumba wako kabisa anataka kukuoa au ndo yule anakuchezea afu anakuacha?
Hayo ni masuala ya yeye mwanaume. Ya yeye akiulizwa anaweza akajibu. Siwezi nikasema atanioa au hatanioa.
Swali la kizushi, we mpaka sasa hivi umetoka na wanaume wangapi?
Hiyo ni siri yangu.
We.
Yeah.
She kumkuta bibi anakuchiti?
Hayo pia ni siri yangu.
Na ukimkuta itakuwaje?
Namsamehe.
Namsamehe kweli?
Yeah, sina move on na yeye.
Vipi wewe usha kumchiti?
Sijui.
Mimi nikutanaga na wadada piskali kama nyinyi, napendaga kujua matumizi yenu kwa siku anakuwaje. Wewe inakuwaje? Kuna mwingine anakuambia mwanangu wewe, mimi kwa siku napiga milioni 2 au milioni 3. Wewe imekaaje?
Matumizi ya kawaida ambayo binadamu mwingine anayatumia ndio hayo anayotumia.
Wewe sasa siku yako nzima inaweza kumaliza shilingi ngapi?
Siwezi nikakasimia siku hazifanani.
10,000?
Siku hazifanani.
20?
Kwanza unajua kuna siku hata unaweza kutumia hata 500 kwa siku. Yeah.
Piskali bwana.
Hapana, watu yaani nikwambie kuna vitu vya mtandaoni afu kuna maisha ya watu.
Sasa tunaongelea maisha ya ukweli, achana na zile za mitandaoni. Wewe ukweli unatumia shilingi
Kwambia yani siwezi nikasema natumia 10,000, 20,000, sijui milioni. Maisha ambayo mtu anaishi wa kawaida na mimi ndo maisha naishi.
mpenzi wako au mume wako mtarajia ushe kuonga shilingi ngapi kubwa, yani ile kibunda gani cha mpenzi wako ulishie kukikamata ndio kikubwa ambacho utoweze kusahau?
Hayo ni yangu mimi na yeye.
Tuibie siri bwana. Lingine la kumalizia, kigezo gani ambacho naangalia kwa mwanaume?
Kwamba ili niwe naye. Mimi naangalia moyo.
Bwana, kuna wale unajua dada unajaribu kunikwepa lakini natamani kujua wewe. Kila mtu anakuaga na kigezo chake. Niambie kimoja.
Truth. Sawa, nakwambia ukweli. Naangalia moyo.
Moyo unataka nini hataje?
Moyo ukiona hapa right mimi napenda.
Maskini tajiri?
Twende.
Msanii gani wa bongo?
Ya udumu. Msanii wa bongo wote nawapenda. Rayvanny, Zuchu, Nandy, Alikiba, mimi wote tu.
Sema msanii mmoja ambaye akitoa fursa ya wewe kwenda kufanya naye, wewe unajua una muonekano fulani hivi wa yaani ukaonekana kwenye nyimbo, msanii mmoja ambaye sasa hivi akitoa kibunda chake unaweza kuonekana kwenye ngoma yake.
Ah, ina depend. Unajua kuna vitu sio fun eh? Kwa hiyo inategemeana.
Diamond huyo hapa. Zuchu sasa nakwambia mimi nataka uwe video queen wangu official. Unaweza kukubali?
Ndio maana nikamwambia inategemeana.
Dada bwana anajaribu kunitoa nje ya mstari lakini kwenye moyo wake anasema mtu mzima Simba akija sichomoi, au sio?
Watu hatufanani. Watu hatufanani. Sio kila mtu anampenda mtu kwa sababu ya umaarufu.
Bwana dada, mtu anaweza kukuona hapa kwenye chaneli yetu akatamani sasa labda unajua umekaa mwili wako umekaa kimodomodo, atamani kufanya naye kazi sasa. Aje akuvalishe, umtangazie biashara zake kwenye mitandao ya kijamii anatumia kama nani?
#.dolly. Yeah.
Ni kote TikTok, Instagram.
Instagram kote, Threads kote.
Mtu akija kutaka matangazo ya biashara anafanya fresh.
Ni yeye tu.
Okay bwana, hapa nilikuwa na mwanadada mrembo. Mimi nilitamani nipige naye story ndefu, lakini muda umetutupa mkono, lakini ndo huyu hapa amesema bwana, ukiwa na biashara yako, kwa sababu kama unavyomuona muonekano wake, anaweza kuwa model fulani hivi amazing. Ukitaka kutangaza naye biashara amekutajia. Dada, hebu mtajie na nini unapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Shika mic hapa.
Kwa majina naitwa Tunu Saro. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, Threads kwa jina la #.dolly.
Okay dadangu, asante.
Nashukuru pia.
Okay dada, upo kwenye mahusiano?
Nipo kuna uhusiano.
Umesema kwamba unakujaga bichi kwa mwezi mara 4. We mtu anavyokushikashika unaenda naye kuogelea vile mwenyewe waga utamani vitu kama hivyo.
Mimi nikija huko sababu nakuwaga peke yangu. Huyo mpenzi wangu huwaga anasafiri safiri. Akinipa ruhusa nakuja na dadangu kama unavyoona nakujaga na dadangu basi. Kwa hiyo ile kushikwa shikwa si nini? Unajua kwanza kushikwa shikwa mpaka mwenyewe mwanamke atake kushikwa shikwa. Ila kama mtu yupo serious bwana sitaki kushikwa, inawezekana tu. Ila ukijirahisisha na watu kweli wanakufanya ndio hivyo wabulebule. Ila kama ukiwa bwana sikiza, mimi najiheshimu, nimekuja kwa ajili moja, kwa ajili ya kuogelea, kwa ajili ya kuinini, kuenjoy tu, sio kwa ajili ya kushikwa shikwa. Unaweza kaa tu na hata usishikwe shikwe ukawa unafanya na mashughuli zako vizuri tu.
Kwa hiyo sasa hivi vipi ukija bichi unakuwaga unaambia mabichi boy bwana nipeleke au ushakoma?
Mie naliogesha na nini mwenyewe?
Dada, bwana nimekuona pale unaogelea na bichi boy.
Hapana. Mimi naogelea na ndugu yangu huyu, kila mtu asema tunaogelea basi. Yani sitaki yani zile tamaa sibu nini mtu akaniogelesha huko si wapi. Kwa kweli naogopa kwa sababu mimi ni muoga kwa kweli. Inawezekana akanipeleka huko mbali na kweli siwezi nikafa kwenye maji, lazima nitakubali kile kitendo. Kwa hiyo kwa kweli hapana.
Kwa hiyo bichi boy akikwambia bwana mimi hapa nakuacha, uko tayari kumpa kumwachia kila kitu?
Mwenzangu katika maisha sitakuwa na jinsi, nitafanyaje? Sitakuwa na nini, sitakuwa na jinsi.
Unahisi ni kwa nini mabichi boy wanafanyia wadada vitendo kama hivi?
Mimi nahisi kama ni matapeli. Kwa sababu hela yako wanachukua, wanakuambia wana nini, wanakufunza kuogelea. Kwa yani makubaliano kwa tofauti, kwa sababu mtu anakuambia nakufunza kuogelea, alafu mwisho wa siku anakuambia vile labda sisi nitakuua kwenye maji. Unaona mtu anamtishia, anaanza kumtishia tishia. Na ukiangalia bado yani ni bado maisha yako bado unayataka. Alafu kweli upo nini kwenye kina kirefu cha maji. Hauna jinsi, hauna jinsi dadangu kweli.
Kwa mabichi boy wanawatishia kwamba nitakuua kwenye maji usiponi.
Kwa sababu si wanapelekwa maji, yani wanakupeleka mpaka katikati, yani maji marefu pale kwenye kina kirefu. Alafu pale ndo nakushauri kama unataka tufanye hivi, kama hutaki nini na kuingiza kwenye maji utakufa humu humu, utajua mwenyewe.
Sasa na wewe kwa nini ukubali kupelekwa kwenye maji marefu? Na maana na wewe kama ni design kama unataka fulani hivi.
Kwa sababu ndo sijajua. Kwa wengine sijajua, ila kwangu mimi kwa sababu tayari nishapata wasiwasi na nishakuwa na woga. Hapana, mimi sitaki kwa kweli.
Mbona wewe siku ile ulikubali kwenda?
Nilikubali kwenda kwa sababu nilikuwa siku ya kwanza. Ilikuwa siku ya kwanza na kweli tamaa ziliingia. Ya mimi nini? Afu ulivyoniambia ile kuogelea nini, si nikasema wenzangu wanaogelea ogelea hapa nini, na mimi niende nikaogelee. He, amempeka mpaka katikati, akaanza kunishawishi, nikamwambia bwana sikiliza wenzangu kwanza nini nikawaage ili wao watangulie nyumbani. Yaani nilitumia nini, yani nilitumia nini ujanja, niseme tu nilitumia ujanja, na alafu isitoshe labda Mungu tu alikuwa upande wangu mimi kwa siku hiyo. Ingekuwa labda siku nyingine tu labda si nisema ile langu acha tu.
Ilikuwa ni ile siku ambayo shemeji amesafiri muda mrefu alafu wewe ndio umekuja bichi.
Tena kipindi kile nilikuwa single. Nilikuwa single sema nilikuwa yani sitaki yani yale nini? Yale labda mazoezi yani kwanza haiwezekani mimi mwanamke nikajizalisha kwenye maji eti kisa mtu aniogelea yani hela yangu achukue afu hapa nifanye mchezo mibaya. Kwa kweli.
Kumbe bichi boy waga na wanachukua hela zenu alafu wanaenda kufanya.
Yani yale mapila kuna kodi yale. Kuna 1000 madogo madogo na kuna 2000. Kwa hiyo ukishampa hela ndo anafanya kama anakutembeza tembeza hivi. Sasa akiona kama subiri kwanza, ashajifanya kama ndo mjanja sana na kupeka kina kirefu cha maji. Ndio anaanza kukushauri hapa ndo macho nini, hapa ndo kina kirefu cha maji. Kwa hiyo amua mawili. Mambo haya kufanya hapo kwenye maji, kuondoa nuksi zako zote na nikutumbukiza kwenye maji, nikuache Mungu kwenye maji ufe. Sasa kwa kweli ukiangalia nyumbani kwenu wenzangu ndo na familia, mwategemea, ndo sidhani kama hapo, sidhani kama kuna jinsi nyingine ya kukwepa kwa kweli dada yangu.
Wao naamini kwamba mtu akifanya mapenzi kwenye maji waga inaondoa mikosi.
Mimi siamini kwa kweli. Mimi siamini.
Siamini, ila sijui kwa waliofanya kwa kweli, sababu siwezi kusema siamini. Mimi sijawahi kufanya, ila kwa waliofanya sijui, ila mimi siamini kama nikifanya mapenzi kwenye maji ndio nitaondoa mikosi. Kama mtu alizaliwa na mikosi basi atakuwa na mikosi. Kama mtu hajazaliwa na mikosi hana mikosi, basi hana mikosi, sio mpaka ufanye kwenye maji nini.
Na mimi dada nakushukuru kwa time yako.
Sawa.
Dada asante.
Mtihani mzito. Mimi si Muislamu bwana. Sasa
Ushampata lakini mbona macho yako kabisa yanaonyesha ushampata.
ise hapana, sijawahi, sijawahi kabisa.
Sema ukweli.
Sijawahi kabisa kabisa.
Lakini rafiki yako ashafanya hivyo.
Kuna marafiki zangu hapo kwa sababu si naishi na watu mbalimbali.
Sasa kwenye maji unapata
Babu, hisia zipo. Alafu kile kitu ni shida kile. Sehemu yote mwanamke na mwanaume akikutana mambo kama hayo yanakuwa lazima.
Upo kwenye mahusiano?
Mimi ninayo mahusiano.
Haya ni mahusiano yako ya ngapi kudumu naye?
Ni mawili ya, ndo kwanza mara ya pili.
Kaka mara ya pili? Ah, kuwa mkweli.
Ndo hivyo.
Okay, kaka wewe ni kigezo gani ambacho unakiangalia kwa mwanamke?
Tabia na muonekano.
Unapoenda kumtongoza mwanamke kwa mara ya kwanza huwezi kumjua kwamba ana tabia nzuri au mbaya. Mimi natamani kujua kitu gani ambacho kinakuvutia kwa mwanamke hadi unaenda kumtongoza.
Kwa siku ya kwanza ni muonekano tu. Kwa sababu haiwezekani eti ukisema eti tabia ile kwa mara ya kwanza utomjua tu tabia zake, lakini asilimia kubwa kinachotuvutia sisi wanaume ni muonekano.
Yaani muonekano ukimuona tu sura au kuna vitu vingine?
Sura, kuna umbo.